Haleluya! Mungu ni mwema siku zote na wakati wote. Mungu ni mwema. Leo tena Mungu ni mwema kwetu sote. Mungu ni mwema kwa Tanzania. Jamani, Mungu ni mwema. Amewaamsha Watanzania, jua linawaka japo kuna upepo mkali, lakini tunaliona jua. Tumshukuru Mungu kwa yote. Watanzania, mshukuruni Mungu kwa amani iliyoko katika nchi, kwamba Bwana anatupenda na anatujali. Tusio wanung'unikaji tu, tusioona mema ya Mungu, ni vema pia tukaona mema ya Mungu. Basi ninakukaribisha tena katika siku hii ya leo kwa somo hili jipya la mhimili wa ndoa, ambalo tunaenda kuingia kwenye kipengele cha tatu, mhimili wa ndoa. Naomba tuombe. Mtakatifu wetu Mungu uliyejaa rehema, na kushukuru Baba, na kutukuza Mfalme, na kuinua tena Bwana. Umekuwa mwaminifu kwa maisha yetu, umekuwa mwaminifu kwa ndoa zetu na ndoa za Watanzania wote. Umekuwa mwaminifu kwa watoto wetu, kwa wajukuu. Umekuwa mwaminifu kwa vijana wetu. Umekuwa mwaminifu kwa viongozi wetu wa taifa. Umekuwa mwaminifu kwa viongozi wetu wa makanisa. Bwana, tunalibariki jina lako. Naomba mioyo ya Watanzania ambao watasikiliza mafundisho haya wakabadilike, wakaende sawasawa na neno lako Bwana. Wawe watu wa mfano wa kuigwa, watu wenye amani na furaha katika ndoa zao, kwa sababu wataamua kuishi na wapenzi wao kwa amani na kwa furaha. Mungu, asante kwamba wewe unatusikia na zaidi ya yote unatutembelea. Katika jina lako takatifu Kristo uliye juu, ninaomba na kushukuru. Amen. Nilizungumza katika kipindi kilichopita nikagusia maeneo ya kuhusu binti na mvulana wote wajifundishe kazi alafu waje kusaidiana. Nilipita mahali pale kwa haraka kutokana na muda wetu. Nataka niende kidogo, kuna na wapendwa wengine wametaka niende ndani kidogo, kwa sababu somo hili linasikilizwa na wengi, na wengine wanauliza maswali na wengine wanaunga mkono, lakini kuna mahali wanakouliza maswali. Je, hili somo lilosema wadada wafundishwe au mabinti wajue kupika, je, ni wanawake peke yao? Je, ni wanaume peke yao? Na swali lingine lilikuwa linaulizwa huko kwenye hiyo ndoa kuna mke, kuna mume, yaani baba na mama wa watoto hao. Ni nani anayetakiwa kuwafundisha hao vijana? Sasa nitajibu la kwanza kwamba ni hivi, vijana tunapowakuza nyumbani tunapaswa kuwafundisha msichana na mvulana wote wajue kazi za nyumbani. Jamani, wako shuleni sikatai, lakini wanarudi nyumbani likizo. Likizo isiwe nzima ya vitabu, kuzunguka kwa marafiki, TV, tamthilia, simu. Hapana, kuwe na wakati wa kufundisha watoto wetu. Mtoto wa kike afundishwe vizuri mambo yanayomhusu kama binti nyumbani, usafi wake mwenyewe, usafi wa nyumba, usafi wa jiko ambayo ndio ofisi kuu ya mwanamke. Jikoni kumekaaje? Kuna pambwaje? Mama, fundisha mtoto wako. Fundisha mtoto wa kike kupika, aelewe kuanzia chai ya rangi ya maziwa aje kwenye uji. Iko siku atapata mgonjwa, Anahitaji uji, hajui kutengeneza hata uji. Fundisha kupika supu ya mboga mboga ya kawaida nyeupe ya mfupa. Fundisha kupika maharage, mengine hayakaangwi. Chemsha maharage na maji ya kutosha. Ile supu ya maharage ile inafaa hata kwa watoto wadogo, inafaa kwa mgonjwa. Ajifunze apike wali, kande, kila chakula, chapati, ugali, hata kama sio wa kabila lake, ajifunze. Siku hizi hakuna cha kabila kwa habari ya vyakula, tunakwenda maeneo yote tu. Kwanza tumechangamana, kabila hili linaoa kabila hili. Kwa hiyo ni vizuri akajifunza kila kitu. Mvulana, usiseme huyu ni mvulana. Kuna watu ambao wana tabia mbaya. Baba anakaa pale anasema huyu ni mtoto wangu wa kiume, bwana simpeleke jikoni. Kisa mama yake yule baba akumpeleka jikoni. Kwa hiyo anaona vibaya yeye mtoto wake kufundishwa jikoni. Lakini baba yeyote ambaye alikuwa na mama na baba mzuri alijua jiko likoje. Kwa hiyo mwanaume afundishwe jikoni, apike na yeye ajue. Iko siku mke ataumwa, utaenda kutafuta jirani. Aibu gani ujue hata kumpikia mkeo uji? Pika uji, pika wali, songa ugali, jifunze kila aina ya chakula. Mwanaume jitie nguvu, vaa apron, ingia jikoni, shika mataulo ya kuepua sufuria usiungue. Yapo vipo vya vitambaa vya kuepulia kama unaogopa moto. Jifundishe mpaka ujue. Jifunze kufua, jifunze kudeki, jifunze kutandika kitanda. Sio mke tu kila siku. Jifunze hata jinsi ya kuvaa vizuri wewe mwanaume, ili uweze kumsaidia mke wako, kwa sababu unaweza ukawa mwanamke anavaa tu mradi amevaa ovyo, alafu wewe utamwambia mke wangu tunavaaga hivi utapendeza. Kama hujui je, utamwacha hivyo hivyo? Ni lazima ujue na uweze kumsaidia. Ninaamini umeelewa hiyo kitu. Na watu wa kufundisha ni baba na mama, kwa sababu kuna watoto wa jeuri mpaka achangamane na sauti ya babake ndio atanajua na baba anataka nifanye hivi, kumbe na baba anataka kazi hata za shambani, bustani, za maua, za mboga mboga, wajifunze watoto kila kitu, kisiwepo kitu asichojua mtoto wako. Jina la Bwana libarikiwe. Hata kama yuko boarding, wakati wa likizo vitu vifanyike. Waambie watoto leta simu, sinakaa hapa kazini sasa. Kama ofisini mnaweka simu mahali na zinakaa mpaka jioni, kwa nini nyumbani usiweke simu kwa kipindi uingie kazini? Wewe unamwachia tu mfukoni, atafanya afanyi? Chakula kitaungua. Kama ni mwanamke, kama ni mwanaume, chakula kitaungua. Kwa hiyo simamia vitu viende vizuri. Jamani, wote wawili nimesema wafundishe mume na mke. Ukiwa na swali lingine nipigie, nafikiri utakuwa na namba yangu. Mungu akubariki. Naingia kwenye kipengele kile cha mwisho cha muhimili wa ndoa, ambalo ni jambo la tatu, kuwa mwili mmoja. Nisikilize kwa makini. Ni kuunganika kimwili mume na mke. Kuunganika kimwili mume na mke. Maandiko Wakorintho wa kwanza mlango wa 7 mstari wa 4 na wa 5.
Wakorintho wa kwanza mlango wa 7 mstari wa 4 na wa 5. Mimi ninaanza mstari wa pili, au samahani, nianze wa kwanza kabisa ili tujue kiini hasa. Basi kwa habari ya mambo yale mlioandika, ni heri mwanamume asimguse mwanamke. Lakini kwa sababu ya zinaa, kila mwanamume na awe na mke wake mwenyewe, na kila mwanamke na awe na mume wake mwenyewe. Mume na ampe mkewe haki yake, na vivyo hivyo mke na ampe mumewe haki yake. Mke hana amri juu ya mwili wake, bali mumewe. Vivyo hivyo mume hana amri juu ya mwili wake, bali mkewe. Msinyimane, isipokuwa mmepatana kwa muda, ili mpate faraga kwa kusali, mkajiane tena, shetani asije akawajaribu kwa kutokuwa na kiasi kwenu. Hayo ni maandiko machache yanayozungumza moja kwa moja kwa habari ya kuwa mwili mmoja. Mume na mke bado ni watu wawili, bado wana miili yao na mawazo yao, lakini kukutana kimwili wanakuwa mwili mmoja. Hiyo unaelewa. Wanapoingia ndani ni watu wawili, kila mtu ana mwili wake na mawazo yake, lakini sasa wanaenda kukutana kimwili, wanakuwa mwili mmoja. Katika lile tendo linawafanya kuwa mwili mmoja. Jamani, hapa ndipo tunaposema kuna usawa. Ukisikia usawa wa mume na mke ni hapa, na ukitaka usawa ni hapa na si kwingineko kokote. Kwa kwingine kote tunahangaika, hakuna usawa, hakuna. Tunaweza tukawa na akili sawa, lakini jamani, mume ni mume, mwanamume ni mwanamume na mwanamke ni mwanamke. Ni hao watu waliobadilika akili ndio wanageuza maumbile, lakini ukweli Mungu ametenga hivi vitu viwili vizuri sana na kwa kusudi lililo jema. Huku kuunganika ni kitu binafsi na huwezi kukielezea. Mungu alitoa muunganiko huo ili kuwafanya mume na mke kuwa karibu sana, kule kuambatana kama tulivyosema, kuwa karibu sana. Na ukaribu huo unatakiwa kutokea katika mawazo na hisia zetu pamoja na miili yetu. Kutokea katika mawazo na hisia zetu pamoja na miili yetu. Maana ya mwili mmoja ni kwamba mume na mke wanashirikishana kila kitu kinachowahusu. Wanafanya bila hofu mali zao, mawazo yao, hisia zao na miili yao, wakijua ya kwamba wanapendana kama wanavyopenda kibinafsi wamekuwa mwili mmoja. Jamani, tunaelewana? Wamekuwa mwili mmoja. Katika muhimili wa ndoa, haya mambo matatu yakiongoza: kuacha, kuunganika, kuwa mwili mmoja. Hivi vitu ni vitendo, ni vitendo vikuu. Kuacha ni kitendo, lazima uondoke. Kuunganika au kuambatana ni kitendo, lazima muunganike. Kuwa mwili mmoja ni kitendo, lazima muunganike katika tendo la ndoa. Hakuna mahali watoto wanatajwa. Ndoa ni kamili bila watoto. Mungu alimbariki Adamu na Hawa kabla ya kuwaambia wapate watoto. Mwanzo 1:28. Lakini muunganiko huu wa sehemu tatu za ndoa hutegemeza mahali salama penye kuvutia na kuleta joto pa kukaa kwa ajili ya mume, mke na mtoto yeyote atakayezaliwa. Haya matendo matatu yanaweka joto kama tutafanyia kazi: mahali kwa mtoto, mahali kwa mume, kwa mke na mtoto atakayezaliwa, pana joto la kutosha. Joto hili ni joto la upendo, joto la ukarimu, joto la msamaha. Mtoto akija, hivi vitu viwepo. Kwa hiyo nakwenda kwenye kuhitimisha, taongea hitimisho. Wengine wanaweza kusema mpango wa Mungu kwa ajili ya familia hauwezekani. Hayo ni mawazo ya zamani. Ni kweli, ndoa ilianza zamani katika bustani ya Edeni. Unakumbuka ndoa ya kwanza, Adamu na Eva. Kwa hiyo ndoa ni ya zamani, sio kitu kipya. Ujue hivyo. Ni kweli dhambi iliharibu ndoa, lawama na aibu vikaingia. Utakumbuka kabisa somo langu la kwanza nilizungumza jambo hili, dhambi inavyoharibu ndoa. Maumivu na machungu yakaingia katika uzazi na katika ndoa pia. Mwanamke alilaaniwa, mwanamume akalaaniwa. Mambo magumu na jasho vikafanya kazi kuwa ngumu zaidi, hata katika familia yao Adam na Eva. Kazi ilikuwa ngumu, na ndivyo ilivyo mpaka sasa. Lakini Mungu hakukata tamaa kuhusu watu wala hakukata tamaa kuhusu familia. Mtu mmoja alimuuliza Yesu miaka mingi baada ya Edeni habari za ndoa. Tangu Edeni hadi wakati wa kuzaliwa kwa Yesu, Mungu alikuwa anatazama dunia. Sikiliza vizuri. Aliona uzinzi wote, ukahaba, ndoa za mitara, ulawiti na usagaji, talaka, unyanyasaji katika ndoa, pamoja na huzuni. Lakini jibu la Yesu alisema hivi: yeye aliyewaumba mwanzo aliumba mtu mume na mtu mke, akasema Kwa sababu hiyo mtu atamwacha babaye na mamaye, ataambatana na mkewe, na hao wawili watakuwa mwili mmoja. Mathayo 15:4 mpaka 5. Yesu aliturudisha hadi mwanzo tena. Kilichokuwa kizuri huko Edeni bado ni kizuri katika dunia yetu siku hizi. Mungu anachotaka kwetu ni sisi tufuate mpango wake. Neema ya Mungu ndio tumaini letu na msaada wetu. Mungu anachotaka ni sisi tufuate mpango wa Mungu, na neema yake ndio tumaini letu na msaada wetu. Kwa hiyo usije ukafikiri kwamba haya mambo ni ya zamani na sasa hivi hayapo, haiwezekani. Kwanza ndoa ni kitu cha zamani, hakipo. Ndugu yangu, Agano Jipya ametuambia kwenye bustani ya Eden kulikuweko ndoa. Kwenye Agano Jipya ametukumbusha kwa habari ya mtu kumwacha babaye na mamaye, akatukumbusha kuwa mwili mmoja kama nilivyosoma maandiko. Kwa hiyo we mwanamume unayeoa, jitambue kwamba uko mzima, mwili wako ni mzima, una uwezo wa kukutana na mwanamke kimwili, hisia zako, mawazo yako, kwa sababu wengine hujaribu. Tumeona hayo mambo, wanaume wengine wanajaribu na wanajaribu kwa kujitetea, asije akaonekana mwanamume gani ambaye hajaoa. Alafu watu wengi tunawasukuma, kwa nini hujaoa? Kwa nini hujaoa? Umri, umri, nenda kaoe, nenda kaoe. Wewe unamjua, unajua mwili wake ukoje? Umeshamuita ukakaa naye ukamuuliza, kama ni rafiki yako akakwambia. Mwache msukumo ulio ndani na hisia zake na mawazo yake na maumbile yake yatamsukuma kuoa. Tabia hii ya kuwahimiza vijana ni nzuri na mbaya. Tukiwahimiza tuwaambie kwamba kuna mtu, tuwaulize kama kuna mtu yeyote mwenye maswali, kama kuna mtu yeyote mwenye maswali awafuate wachungaji, madaktari, watu wowote ambao wana uwezo wa kuwasaidia kuliko kuwasukuma tu. Na kwa wanawake pia, japo si wengi wa namna hiyo, lakini kuna wanawake wasio na hisia kabisa, hata msimko hawana, kimaumbile tu hayuko tayari kukaa na mwanaume. Kwa hiyo hao watu tunatakiwa tuwasaidie, kwanza wajitambue na wasijione aibu, ili waweze kupata msaada au maombi, waweze kuponywa. Na kama basi Mungu amewaumba hivyo toka mwanzo, wabaki. Kuna mwanaume utakutana naye na kusema habari za leo, ujambo, unaendelea, sauti ya kike kabisa. Alafu huyu mtu anapenda makundi yake ni wasichana, kazi zake ni za kisichana kisichana. Alafu anakaa mpaka miaka 40, mnasema fulani amechelewa kuoa. Hajachelewa kuoa, ndivyo alivyo. Haya, mwanamke mwingine ndio shikamoo, ujambo, habari zako, sauti nene kama mwanaume, mpaka na ndevu.
Wako wanawake wenye ndevu lakini wameolewa. Sisemei hao, nasema wale ambao wako kabisa hawako tayari kuolewa, hawajisikii. Tunawasaidia mawazo, tunawapenda, tusiwatenge na tusiwanyanyapae hata pale tunapowafahamu. Kundi lingine la wanaume na mabinti ni hawa ambao Yesu aliona walawiti, wasagaji. Wako vijana walawiti, wanalawiti wanaume kwa wanaume, wasichana wenyewe kwa wenyewe. Na ndio mwamko ulioko siku za leo. Pepo chafu limeshuka na linatenda kazi kwa nguvu. Unamkuta msichana hayuko tayari kabisa kuolewa, yuko nyumbani au yuko amepanga, yuko na wasichana wenzake. Utafikiri wasichana wenzake, kumbe ni wake zake. Unakuta kijana yupo anaingiza wavulana, wanaingia na kutoka, wanaingia na kutoka, kumbe si marafiki, ni watu wanalawitiwa. Sasa hao watu wa aina mbili hawa ambao nchi tunazoita zimeendelea zimeruhusu haya mambo, jamani, ni dhambi, ni uovu uliokithiri. Mungu hakupanga huo mpango. Mungu alipanga mume na mke wa jinsia mbili tofauti ndio wakae pamoja na ndio waliobarikiwa. Nafikiri mnanielewa ninaposema hivyo. Kwa hiyo sisi kama wazazi na walezi tuna kazi kubwa sana. Kazi yetu si ndogo, kuombea watoto wetu, kuwafundisha watoto wetu. Yaani tuna kazi nzito. Tukubali tu kwamba tumeingiliwa, tumeingiliwa, tuko vibaya, tuko hatarini, tuko vibaya, tuko hatarini. Taifa linajua. Namshukuru Mungu kwa nchi yetu haiko tayari kwa jambo hilo. Walikataa, wakakataa hata msaada, wakasema hatuko tayari na msaada wao, waondoke nao huo msaada kwa sababu hautufai. Kwamba tukubali ndoa za watu wa jinsia moja, hiyo ni laana. Kama hatuna habari, nawapa maandiko kabla sijamalizia. Tunasoma Warumi mlango wa kwanza na naanzia mstari wa 20. Unasema hivi: kwa sababu mambo yake yasiyoonekana tangu kuumbwa ulimwengu yanaonekana na kufahamika kwa kazi zake, yaani uweza wake wa milele na uungu wake, hata wasiwe na udhuru. Kwa sababu walipomjua Mungu hawakumtukuza kama ndiye Mungu wala kumshukuru, bali walipotea katika uzushi wao na mioyo yao yenye ujinga ikatiwa giza. Wakijinena kuwa wenye hekima, walipumbazika, wakaubadili utukufu wa Mungu asiye na uharibifu kwa mfano wa sura ya binadamu aliye na uharibifu, na ya ndege na ya wanyama na ya vitambaavyo. Kwa ajili ya hayo Mungu aliwaacha katika tamaa za mioyo yao waufuate uchafu, hata wakavunjiana heshima miili yao. Kwa maana waliibadili kweli ya Mungu kuwa uongo, wakakisujudia kiumbe na kukiabudu badala ya Muumba anayehimidiwa milele. Amina. Hivyo Mungu aliwaacha wafuate tamaa zao za aibu, hata wanawake wakabadili matumizi ya asili na matumizi yasiyo kwa matumizi yasiyo ya asili. Wanaume nao vivyo hivyo waliacha matumizi ya mke ya asili, wakawakiana tamaa wanaume, wakiyatenda yasiyopasa, wakapata nafsini mwao malipo ya upotevu wao yaliyo haki yao. Na kama walivyokataa kuwa na Mungu katika fahamu zao, Mungu aliwaacha wafuate akili zao zisizofaa, wayafanye yasiyo wapasa. Wamejawa na udhalimu wa kila namna, uovu na tamaa na ubaya. Wamejawa na husuda na uuaji na fitina na hadaa, watu wa nia mbaya, wenye kuwasengenya, wenye kusengenya, wenye kusingizia, wenye kumchukia Mungu, wenye jeuri, wenye kutakabari, wenye majivuno, wenye kutunga mabaya, wasiowatii wazazi wao, wasio na ufahamu, wenye kuvunja maagano, wasiopenda jamaa zao, wasio na rehema, ambao wakijua sana hukumu ya haki ya Mungu ya kwamba wayatendayo hayo wamestahili mauti, wanatenda hayo, wala si hivyo tu, bali wanakubaliana nao wayatendayo. Jambo baya. Tunamshukuru Mungu sana kwa rais wetu Pombe Magufuli John, kokote ulipo mheshimiwa, Mungu wa mbinguni na akubarikie. Uliposimama kidete, ukutaka kufuata mkoringo mbaya na tabia chafu ya watu hawa, ukaamua watu wako wakae sawasawa na neno la Mungu, ukasema hiyo dhambi haitakuwa juu yangu na siko tayari kwamba mwanamme na mwanamme wakae pamoja na nikubali, na mwanamke na mwanamke wakae pamoja na nikubali kama rais wa nchi na sheria za nchi yangu. No, siwezi. Ulisimama na mpango wa Mungu, rais wetu, na Mungu wa mbinguni akubariki. Ndio maana hata ukaona maono kwamba ugonjwa wa COVID-19 hatutapona kama hatutamkimbilia Mungu. Ukaamuru nchi ifunge na kuomba, ukaamuru nchi imshukuru Mungu kwa siku 3. Hiyo haikuwa akili yako, huo ulikuwa ufahamu wa kiungu kutoka mbinguni. Ndio maana nchi yetu imepona, tuko hivi tulivyo kwa sababu ulitii. Mungu aendelee kukushika, aendelee kukuhekimisha ili Tanzania ipate kupona. Tusiingie kwenye dhambi hii mbaya ambayo watu walipomjua Mungu walikataa kwenda na anavyosema, wanawakiana tamaa wenyewe kwa wenyewe, wanafanya isivyo, kinyume na maumbile, na wengine wanataka kuwafanyia wake zao kinyume na maumbile huko nyumbani. Mwanamke akikataa anapigwa, mpaka wengine wanaua wake zao kwa sababu mke amekuwa na msimamo. Rais, Mungu akubariki. Nasi tunajisikia kujivuna kwa ajili hiyo. Kwa hiyo ninachotaka kusisitiza katika jambo hili ni kuhusu wanandoa wawili waliokata shauri kuoana kimawazo, kihisia na kuja kuwa mwili mmoja, wakubaliane kwa uzuri na utakatifu wa kiungu. Mke amheshimu mume wake, mume amheshimu mke wake, na hakuna mwenye haki na mwili wake. Mume anaposema mke wangu, ninahitaji kukutana na wewe, mwanamke jiandae, jikubali, usikatae, mruhusu mume wako afanye vile anavyojisikia kukufurahisha. Kwa hiyo na wewe mwanamke unapojisikia usiogope kumwambia mume wako. Sisi wanawake tunakuwa na aibu, tunasema sisi hatujisikii. Mimi siwezi kusema. Ulikwenda kufanya nini? Huwezi kusema kwa nini? Si mwenzako, mwambie ukweli wako kwamba mume wangu, ninakuhitaji, ninasikia kuwa nawe. Na mwanamume atafurahi kwamba mke ameweza kumwambia. Na mwanamume mwema siku zote, mke anapomwambia, labda awe anaumwa sana, ndipo atakataa. Ukiona mwanamume anakataa, jua anaumwa sana au kuna jambo linalomsibu kwenye akili yake, kwa sababu vitu hivi huenda pia kwa akili. Kwa hiyo ni lazima akili ya mwanamume ikaa vizuri na akili ya mwanamke ikaa vizuri. Tujitahidi basi kujikubali, na mahali pale panahitaji usafi wa miili yetu. Tujibidiishe kwenda chumbani tukiwa safi. Mwanamke, nenda ukiwa msafi, mwili wako wote unanukia vizuri, umevaa kanaiti kako kazuri, kitanda chako kimetandikwa vizuri, mahali pazuri pa kupendeza. Na mwanamume, nenda vizuri ukiwa unanukia, ni msafi, unafaa. Sina muda wa kuzungumza vizuri, ningekuambia sawasawa, kwa sababu kipindi chetu kina muda wa kumalizika, lakini nataka nikuonjeshe kwamba uwe msafi, ukienda pale unanukia, na pale napaita mahali patakatifu pa kushiriki sakramenti takatifu ya ndoa. Jina la Bwana libarikiwe. Tutasikia mengi Mungu atakapotupa kipindi kingine, na kukaribisha katika swali na kukaribisha uwe msikilizaji mzuri. Mungu akubariki.